Alivyokuja alikuja kiungwana, akaniambia kwanza wewe ni waji na mbona unafanya hivi ndugu yangu, kila siku ni wewe tu.
Oh.
Nikamwambia hamna, mimi nishafanya sana upumbavu mtaani. Ninavyoona mtu anafanya vitu ambavyo nilikuwa navifanya, sasa hivi nataka nibadilike.
Mm.
Kama hivi pia mtu ananishawishi nirudi nilikotoka. Kwa nini wanampiga piga mtoto?
Okay.
Mimi natamani mtoto na kwa nini nakasirika?
Mm.
Wamama wasiojitambua kama huyu wako wengi.
Yeah.
Sishindi kumfananisha na mke wangu mimi alioniacha Mama Samia na watoto wadogo.
Mm.
Umeniacha mimi kwa sababu zako, watoto unatakiwa wewe watunze, uangalie.
Yeah.
Wanasoma, wanapata kila kitu. Wewe uko Mbagala, mimi niko Mbezi Beach, amekaa miaka 5 ule mwanamke hakuja hata siku hii.
Siku moja.
Kuanzia chekechea mpaka hapo alikofikia. Unafikiri huo ni ustaarabu?
Yeah.
Sasa huyu hata ungekuwa na akili nyingi, umeajiriwa au hujaajiriwa, huoni kama ulikuwa ni mwizi utazidisha wizi ili watoto wako wale, kuna makamu walikuwa na kuasisi hayupo.
Mm. Mm.
Kwa inabidi usimame wewe kama wewe. Ila leo hii mimi naweza kusema mwanaume wa kwanza jasiri Ngarambe, niliachia watoto, nimewasomesha wenyewe chekechea watoto wawili wa kike na wa kiume mpaka shule ya msingi wamemaliza, nikawaruhusu nendeni kwa mama yenu.
Yeah. Mm. Mm. Okay.
Hakuja hata siku hii na wameenda kule. Kukwambia mwanangu kila akipiga simu, baba mimi sielewi.
Mm.
Njoo nyumbani, oh mimi mama kaniambia wewe muuni mvuta bangi.
Mm.
Lakini bado namthamini kama mwanangu.
Okay.
Hizo ni kero au ni mapito brother.
Ehe.
Hivyo ushaikataliwa na mtoto wako anakutoa maana uliomzaa bila sababu.
Mi sina mtoto.
Mungu atakubariki utapata.
Amen. Na ehe.
Kwa hiyo endelea.
Ah, nilikuwa basi ni kawaida tu, tuendelee.
Ndio.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya kero kero na nini, nikamwambia mimi nimekaa na watoto wangu nilisusiwa na mwanamke.
Mm. Yeah. Mm.
Ninavyoona mama yoyote ajui thamani wa mtoto, da nakutoa maana dakika moja tu.
Yeah.
Kwa hiyo mama, nimekusurubu ili ujue hawa watoto.
Okay. Yeah.
Kuna mama anaenda kujigaragaza madhabahuni anatafuta watoto.
Yeah.
Angalau tu aitwe mama, anaenda hadi kwa mganga apate mtoto.
Mm. Yeah.
Wewe leo umepata mtoto japo wa dada yako na mnyanyapaa. Kuna watu wanatafuta mtoto, nini fasili yake?
Mm.
Kwa hiyo nikaona hizo itikadi mimi nitawanyoosha hawa watu mpaka wakome.
Yeah. Yeah.
Hata sasa hivi ninaenda kanisani, bro, nikikuta unapiga mtoto wako awe wa kambo, labda wa kwako wa kumzaa.
Mm.
Na hata wa kwako una sababu nikishazielewa, hapo kweli alistahili.
Mm.
Kwa sababu hata Biblia ukisoma katika Methali 23 mstari wa 13, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Biblia inasema hivi, usiache kumchapa mtoto viboko au fimbo, kwani viboko ni halali yake mtoto.
Mm. Okay.
Methali 23:13.
Mm.
Ila sio makofi, sio mangumi, sio unamchoma hadi moto mtoto, fasili yake nini sasa?
Yeah, hiyo haipo.
Huo ni unyanyapaji, huo ni kumtesa mtoto, au sio bwana?
Okay.
Sasa mimi nikionaga vile vitu nikajiuliza, je, kwa nini watoto wangu mimi ningekuwa nawatesa hivi leo wangejua thamani wa baba?
Wasingejua.
Au sio bwana?
Mm.
Kwa hiyo kawa imeisha, kanipeleka polisi yule pale, kesi huko na huko, mimi nikaenda nikajitetea, nikafutwa kesi.
Yeah. Mm.
Si umenisoma brother?
Mhm.
Sasa tukirudi kwangu mimi, kwa nini nilikuwa niamua kwenda kwenye wanaharakati za haki za binadamu?
Yeah.
Hivi brother, kwa mimi hapo umri wangu si nimekuambia nina miaka 43.
Yeah.
Nimeoa ndoa hizo tatu.
Tatu.
Kwa haraka haraka, ndoa ya kwanza tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 98.
Mm. Mm.
Demo kazingua hapo katikati. Ndoa ya pili tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2006.
Mm.
Demo kazingua hapo katikati.
Yeah.
Nikaona bado haiwezekani, nikaja kuoa tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2008. Demo kaleta manjegeka. Nikaona haitoshi, nakutana na Mwajuma ndala ndefu, bwana vipi nimekupenda, baridi njoo home miezi 8 au uko 28.
Mm. Okay.
Akatokea mwingine wa 29 nimekaa naye miezi 6, huyu wajuzi aliotoka Geita wa 30.
Ya, huyu ambaye uko naye sasa hivi.
Unafikiri kwamba mimi nina kasoro za kutoishi na wanawake?
Mm.
Nishapigwa sana njumage. Huyu akikaa na huyu ili asiwe na amani akatulia akajenga maisha, tumchanganye akili avurugwe.
Mm. Okay.
Yaani unakuta kitu tu demu akanifanyia kitu ambacho hajatarajia, afu baadaye anajutia. Kwa nini nilifanya hivi? Au sio bwana?
Ah, lakini sasa hivyo sina maana sasa hivi itakuwa vimeisha.
Ndio naelezea story. Sasa hivi mimi niko huru.
Eh, tuendelee.
Yes.
Mhm.
Kwa hiyo maisha yakawa yameenda hivyo, nataabika na nini, au sio?
Mm.
Nikaja kuwauliza watu, kukaa na mtoto mdogo ajiwezi, akienda haja umsafishe, akitaka kula chakula umlishe, mama yake amekukataa ameondoka.
Yeah. Mm. Mm.
Hivi huyu mama ndo aliobeba mimba mtoto miezi 9 tumboni, sio baba, sawa?
Mm. Mm.
Baba anakuja kuwa na uchungu zaidi ya mama aliyobeba mimba miezi 9 tumboni. Hivi unaweza ukahesabu wanaume wenye roho kama ya kwangu wanafika 10 nafikiri?
Watakuwa ni wachache.
Yaani vingine vingine mama alikuwa ananiambia kama huyu mwanamke kakukataa, niletee hao watoto nikae nao lini? Nikamwambia mama, ninachokula mimi ndio ninachokula mwanangu, ninapolala mimi ndipo atakapolala mwanangu.
Mm. Mm.
Atakuja huko ataanza kunimisi mimi, hata kama anakula chakula chochote kizuri atakosa kunenepa, atakosa kuwa na amani na furaha.
Mm.
Kwa sababu kwa nini aishi mbali na mama yake?
Mm.
Kwa nini aishi mbali na babake? Na wote wapo hawajafa.
Yeah.
Yaani waanze kuteseka kwa ajili ya udhaifu wa watu wawili na bado tuna fursa ya kuongea.
Mm.
Mimi kaona acha kama ni kuteseka, kama watakufa Acha wafe mbele yangu.
Okay.
Na haya maneno niliongea hadi kipindi kile mkuu wa mkoa alikuwa Mheshimiwa Mzee Makamba, Yusuf Makamba.
Mm.
Wakati namuomba Mama Samira arudi kwangu, jamaa mmoja akanishauri nenda ustawi wa jamii.
Yeah. Mm.
Nikaenda hapo ngazi ya wilaya hapo Kinondoni.
Yeah.
Wakanikataa. Mimi siwezi kurudi kwako, labda nizaliwe tena.
Mm.
Nikaenda ngazi ya mkoa.
Mm.
Kwa jengo la CCM kule Mnazi Mmoja.
Okay.
Yule mwana ustawi wa jamii tukaongea, kila ninavyojaribu kumuomba na andika barua iende kule, yule mama aje haji.
Mm.
Mkuu wa mkoa aliingilia kati swala langu mimi.
Okay.
Mstaafu mzee Yusuf Makamba.
Mm.
Akaambia mwambieni huyo kijana kama ameamua kujizatiti kukaa na watoto wake wakae.
Mm.
Sisi tunatambua kukaa na mtoto mdogo chini ya miaka 7 kisheria si sahihi.
Mm.
Lakini kwa sababu mwanamke hataki na hawezi kukulazimisha, huwezi ukamlazimisha wewe akupende.
Yeah. Mm.
Anaweza kuja otherwise akakuua, otherwise akakuumiza mara mbili ya hapo.
Mm.
Au ni malaika kama sisimizi, au sio bwana?
Yeah.
Au viumbe kama kuku wanakula wajui shilingi 10 iko vipi, na watoto wako pia wata survive, watakuwa na watakuja kukusaidia.
Mm. Okay.
Leo ile kauli nimeamini Mwenyezi Mungu ambariki sana Mheshimiwa Mzee Yusuf Makamba na yule jamaa wa ustawi wa jamii kule posta kule nani Mnazi Mmoja, siwakumbuki wale.
Mm. Mm.
Walinipa maneno mazuri sana.
Okay.
Wakaniambia pambana, asili ya mwanaume ni kupambana, ni kuachana yale madhaifu ambayo unaweza kuyakabili, ni kusonga mbele.
Mm. Mm.
Never give up brother.
Okay.
Yes.
Mhm.
Wale watoto nimehangaika nao mpaka leo hii. Mimi babangu mzazi amefariki.
Yeah.
Mtoto wangu huyo Samira ananipigia simu, baba pole, nimesikia msiba.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaendaje Lindi? Nikamwambia mimi nakusikiliza mwanangu. Akanitumia nauli ya go and return. Mtoto wangu ambaye alikataa shule na nini na nini.
Ah.
Na nilifanya uzuri, nikamuuliza maisha uliochagua ni sahihi?
Eh. Ehe.
Hatutasumbuana?
Eh.
Mungu amemsaidia, hajawahi nisumbua hata siku hii zaidi mimi nikiishiwa mipango.
Eh.
Bi mkubwa mimi sielewi, anatuma. Kwa hiyo naongea hivi, nisipokuwa na msimamo kipindi kile, ningepoteza heshima, ningepoteza hadhi ya kuitwa baba kwa watoto wangu kutokana na vile sikuwajali.
Mm. Eh. Sawa sawa.
Wapo watoto leo wanatusi wazazi wao.
Eh.
Bila mzazi wangu kuwa na kukosa uweledi, nisingeishi haya maisha.
Mm.
Bila mzazi wangu kukosa elimu, nisingeishi haya maisha.
Ni kweli.
Je, wewe pia baba yako hakuwa na elimu akakupa nafasi ya kukupa elimu ukakataa, nani anastahili kulaumiwa?
Yeah. Mm. Ah, si wewe mwenyewe.
Kwa hiyo ndio iko hivyo sasa.
Mhm.
Kwa hiyo maisha yakawa ni ya ajabu ajabu, unaingia huku, unaenda huku.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa baadaye sana bro,
Mm.
nikawa nahisi kwamba nina kipaji cha kuimba mziki.
Mm.
Nikaja itwa siku moja na Dr. Isaac Kimaro 2014, sasa ndo tunakaribia karibia kuingo.
Mm. Ukingoni.
Tukafanya kipindi, nikaja ropoka, mimi ninahisi nina suspect naweza nikafanya mziki wa aina yoyote, kwa sababu mwaka 2008 nilikwenda pale kwa kupitia Ruge
Mm. Eh. Mm. Mhm.
THT, Tanzania House of Talent.
Mm.
Kama una kipaji unaenda kukiendeleza, au sio bwana?
Mm. Yeah.
Nikasoma soma pale kama mwaka mmoja hivi nini. Sasa tatizo ikawa ni nauli.
Mm.
Napenda mziki na watu ambao nilikutana nao tunapanga foleni tunaenda sehemu chumba cha sindano, wale wakina Barnaba, Beka Boy yule pale ameimba si Embe Dodo Embe Dodo.
Mm. Mm.
Wakati Barnaba kipindi kile anatamba na ile nyimbo yake Njia Panda ameimba na Pipi.
Yeah. Mm.
Wakina Lina, wakina Amini.
Mm.
Mwalimu wetu alikuwa ni Mkongomani anaitwa Kadina Jento kipindi hicho, hiyo kipindi. Miaka kama yote imepita.
Okay.
Huu mwaka wa 13.
Yeah.
Kadina Jento Mkongomani.
Mm.
Kulikuwa na mwalimu mwingine anaitwa Spider Buibui.
Uh-huh.
Tulivyotoka pale sasa mimi muziki sinajua. Ila sasa huwezi kwenda studio, sijui studio iko vipi, una rekodi vipi.
Yeah. Mm.
Njia za kuimba nimeelekezwa.
Mm.
Siku niko njia panda pale Klaus.
Mhm.
Katika kuhojiwa hojiwa nikasema pia kuna hisia zinanijia kama ninaweza nikafanya muziki. Kwa hiyo kama kuna mtu anahisi anataka kuhakikisha kitu tunachoongea na muziki ambao mimi natamani kuufanya ni Bongo Flava au gospel.
Mm. Yeah.
Jamaa mmoja akapiga simu kwa Dr. Isaac Kimaro anaitwa Johnson.
Mm.
Kanambia, "Doctor, huyu jamaa mimi niko studio moja hivi inaitwa Candy City Records, yuko huku uwanja wa ndege."
Mm. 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 Hilo tukio lituelezee namna mpaka ulivyo rekodi.
Hiyo natolea mfano. Sasa kuna tukio lilitokea, mimi nilielezea juu juu.
Yeah. Yeah.
Huyu alionipigia simu siku tunaenda kurekodi.
Mm.
Tumemaliza kurekodi ile nyimbo, sasa tunaondoka, ananisindikiza si uwanja wa ndege kule.
Yeah, yeah.
Mimi nirudi zangu Mbezi.
Yeah.
Huyu jamaa tunavuka barabara, mimi nataka nasubiri gari rudi, naye anataka kurudi alikotoka upande wa pili, kagongwa na pikipiki akavunjika mguu pale pale.
Maga. Ah, okay. Mhm.
Ikanilazimu sasa nitaendaje nyumbani, mwenyeji wangu amepata ajali.
Mm.
Tunaendaje kuweza kumtibu hospitali?
Yeah.
Tukampeleka Ilala pale.
Mhm.
Hana ndugu, mimi tumekutana pale, sijui ndugu yake nakashazidiwa ongei.
Mm.
Ikanilazimu niwe mwangalizi pale.
Mm.
Huku na huku, mwisho wa siku akapata fahamu kama siku 4 hivi.
Mm.
Akaniambia mimi sina ndugu, nina rafiki. Ndo akaja ndugu yake mmoja, yeye ni mtu wa Mwanza, akawa anamhudumia pale.
Mm. Yeah.
Imekaa kaa tena nikapata hela, nikasema huyu jamaa amenipeleka studio kwa gharama zake, mimi pia napenda muziki.
Mm.
Nataka niende studio nyingine Kawe, inaitwa Shega Records ya Kongo.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Kongo mmoja ambaye anaitwa Paul, ni mtumishi wa Mungu sasa hivi.
Okay. Mm.
Nikamwambia papa, mimi nina idea, nataka nije nifanye muziki hapa na jamaa.
Mhm. Mm. Yeah.
Nyimbo nimeandika inaitwa Jina la Yesu ni Dawa.
Okay.
Nikampata jamaa mmoja ni Mkongo na
Afu nirushie huo wimbo je tuweke mwishoni interview itakapoisha.
yes, Jina la Yesu ni Dawa. Nikafanya nyimbo inaitwa Tumia Muda Wako Kumsifu Mungu Wako, Sahau Shida Zako Mtukuze Mungu Wako.
Mm. Mm.
Nikafanya nyimbo nyingine Haleluya.
Mm.
Nikafanya nyimbo nyingine ya Kiruga inaitwa Chimlombe Mwa Mlungu.
Mm.
Nimetumia lugha ya Kigogo japo mimi ni Makonde, yani tumuombe Mungu.
Mm.
Chimlombe Mwa Mlungu.
Ilikuwa naimbwaje hiyo? Kuimba bado unakumbuka?
Jamani tunajugawe, tunajugawe shonde shonda shipanganya, mwe tunajuga. Yani tunaomba jamani, sisi tunaomba, tunakuomba wewe Mungu, tunakuomba.
Eh. Mhm.
Hiyo ni kama kwenye chorus.
Okay.
Ngoma sizipo nitakuletea, au sio bwana?
Sawa. Yeah.
Nikafanya nyimbo nyingine inaitwa Mjue Mungu.
Mm. Mm. Mjue Mungu.
Mjue Mungu.
Mm.
Unajua kwa nini nakwambia hivyo vitu? Ukiniangalia jinsi nilivyo na vitu ambavyo naviimba ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Kwa fasili yake, Mungu kama akiwa ndani yako, ukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 31, Biblia inasema sasa tuseme nini juu ya hayo?
Eh. Mm.
Mungu akiwa ndani yangu, ni nani aliye juu yangu?
Mm.
Wote wanichukulia hivyo, ila Mungu aliniamua.
Hakuna zaidi ya yeye.
Na nakupa andiko lingine, kwa sababu jua watu wanavyoona tuna kama wanaweza kujua huyu jamaa muuni au vipi.
Mm. Mm.
Kiki kichwa kimebeba vitu vingi sana.
Mm.
Ukisoma Wakorintho sura ya kwanza mstari wa 12 na 13, Biblia inasema hivi: nami ninamshukuru Yesu Kristo Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake.
Mm. Eh. Mm.
Ndio hizo nyimbo. Japo hapo mwanzo nalikuwa mwizi, mtukanaji, mwenye kukera watu.
Mm.
Mstari wa 14, lakini nilifanya hivyo kwa kukosa imani na kwa upumbavu.
Mm. Mm.
Mstari wa 15, na ujio wa Yesu Kristo ni kwa ajili ya watu wenye dhambi na waliolemewa na mizigo, miongoni mwa watu hao nikiwemo mimi.
Okay. Sawa sawa, nimekupata vizuri.
Umenisoma vizuri? Kwa hiyo kama hata Biblia naijua kidogo, nilikuwa mwizi, ujue tunawasimulia watu ili wapone, hatuji kwa ajili ya kutaka sifa wala nini.
Mm. Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Mtaani kwangu hakuna asiyojua kama Ngarambe mtumishi wa Mungu. At least katika watu 80, 10 wanajua Ngarambe mwizi bado, 10 wanajua Ngarambe cha matusi, 10 watu wanajua Ngarambe cha kuwaoa mpaka kesho, lakini wachache wanajua Ngarambe ni mtumishi wa Mungu aliobahatika kuniona.
Mm. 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 Okay.
Leo mimi nitakiwa niimbe masingeli manini, chomoa panga, chomoa zuna, lakini leo naenda kuimba haleluya, ujue ni Mungu wa ajabu sana.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Soma nisoma vizuri bro.
Amekupata.
Yes, una swali kabla tujaendelea?
Tuimbie kidogo wimbo huo wa Yesu ni Dawa.
Ule wimbo kuimba ni vibe.
Mm. Vibe hauna sasa hivi.
Vibe sina. Au sio bwana?
Hiyo siku ulinisikilizisha.
Ila nyimbo ninazo hata kwenye simu, nitakuletea kwenye flash.
Kwa hiyo nafikiri nitajitahidi nikumbuke, niweke kwenye mm.
Na kuna wadau wako brother, mmoja yuko Ujerumani.
Mm.
Wengi unajua wako nje ya nchi, hawataki kutajwa majina, ila katika miongoni mwa watu ambao wanatupa support sana.
Mm.
Unajua mtu anao appreciate kitu unachokifanya ni mtu ambaye yuko karibu na wewe.
Mm. Na mimi pia afu napenda wanifikie. Kuna watu wengine wana appreciate kazi zangu lakini hawaniambii.
Bro akaniuliza unaimba kweye? Sasa unajua yuko mbele hataki Kiswahili, nikamwambia yes naimba kweye.
Mm. Mm. Mm.
Basi nitumie nyimbo zako, nikamtumia, tumia muda wako na haleluya.
Mm.
Kaniambia unaimba vizuri sana, nitumie zingine.
Mm.
Sasa isiwe kwa yule mmoja, kwa kupitia hii TV yetu zile nyimbo zipo, na pengine mimi natamani kumtumikia Mungu maisha yangu yote, kwa sababu kitu nilichokifanya nimemkosea sana Mungu hapo mpaka nimekuja kupata ufahamu, ili niweze kubadilika moja kwa moja, nisirudi nilikotoka nikaanguka.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Nahitaji support. Nyimbo nimefanya audio kwa gharama zangu, nilikuwa nachukua vikodikodi vyangu pale, naacha hata kula chakula sometimes, nashinda njaa, naenda kurekodi nyimbo kwa ajili ya kuwaponya watu wengine.
Mm.
Na walichokuwa na enjoy wa Tanzania, huyu jamaa ni mwizi muuni, kwa nini anaimba gospel asifanye singeli?
Yeah. Mm. Mm. Sawa sawa.
Japo hapo mwanzo nilipitia huko.
Mm.
Kwa hiyo kwa nini naongea hivi? Ili tuendelee kuwaponya watu wengine.
Yeah.
Anaweza akatokea mdau yoyote, brother, una kamera ile pale.
Ni kweli.
Tuliongea na wewe nje ya kamera, kwa mambo ya video production, mambo ya kuedit nyimbo na nini, huko hivyo.
Mm. Mm.
Mimi natafuta mdau wa kunifanyia video, hata nyimbo yangu moja itakuja kwenye akaunti yako ya TV, watu wataiona na nini.
Hamna shida.
Mimi naimba bro, nakwambia tu kweli.
Mm. Sawa. Na mimi pia niongee na watu. Kuna watu Unajua kuna watu wengine wanaangalia kazi yako, wanapenda, wanasema anafanya kazi nzuri, lakini hawakwambii, hawawasiliani na wewe.
Ndio. Ndio, ndio.
Mwingi wala hakomenti, ila tu moyoni mwake anasema jamaa anafanya kazi nzuri sana.
Yes.
Kuna muda mimi najisikia amani, najisikia furaha nikiona tu message yako umeniambia. Unajua mtu akikutamkia kitu inakuanza kinakupa moyo.
Yeah. Yeah.
Yaani akikwambia tu bana unafanya kazi nzuri sana, mimi niko sehemu fulani, unafanya kazi nzuri sana.
Ndio, ndio. Unakuwa na moyo wa kufanya mara mbili.
Akikupongeza tu hata kwa maneno ile, yaani inaonesha, umeelewa?
Inatia moyo. Yes.
Kwa hiyo kuna watu wa hivyo ambao najua mimi ni wengi zaidi, ambao huwa hamjawahi kunipigia, hujawahi kunitumia message, wala hujawahi kucomment. Inawezekana umewahi kucomment lakini hujawahi kunitumia message mimi. Mimi namba yangu iko huru, simu muda wote napokea na tunazungumza chochote kile. Na kwa hiyo mimi nikuombe, nitie moyo hata kwa salamu tu. Bana, mimi mtu fulani, niko sehemu fulani, napenda kazi yako, nafuatilia kazi yako kwa sababu kazi yako ni nzuri, inanibariki, inanifundisha mambo mengi, lakini kuna muda labda ina tu entertain kidogo kulingana na aina ya flow, namna watu wanavyoongea, tu vitu vidogo hapo ambavyo vinakuwepo pia.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Ni cheki katika hiyo namba ambayo ni namba yangu ni 06 72 92 30 92. Hiyo ni namba ya Tigo, na iko WhatsApp 06 72 92 30 92. Alafu kuna nafikiri unajua watu wengi inawezekana wako pale.
Yeah.
Kuna watu wengine hawapendi kutajwa majina yao, lakini wengine wanapenda wajisikie ukiwataja.
Ndio.
Kwa hiyo hapo hapo ulipo nitumie message katika hiyo namba, nicheki katika namba yangu, nitumie message, nitajie jina lako, bana, mimi naitwa fulani, niko nchi fulani, jimbo fulani au sehemu fulani, napenda kufuatilia kazi yako, umeelewa?
Sasa.
Tupo huku, yani ongea tu kitu kidogo. Mimi ile nitakuja, utaratibu ambao nauweka, nitakuwa na kufanya usikike, yani na mimi nitakuwa nakutaja, bana, tunasikilizwa, miongoni mwa watu ambao wanatufuatilia ni pamoja na mtu fulani yuko nchini Kongo au yuko Tanzania mkoa fulani au yuko nchi fulani.
Yes. Yeah.
Huyu ni miongoni mwa watu ambao wanatufuatilia na wanapenda kazi yetu. Kwa hiyo mimi ni kama na kushout out fulani hivi, unajua?
Yeah, yeah. Sasa.
Na kama nakupa big up fulani hivi, umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo ni katika namba yangu hiyo 06 72 92 30 92. Unaweza usiongee mambo mengi, wewe tuma tu message hiyo. Bana, mimi naitwa mtu fulani, niko nchi fulani, napenda kufuatilia kazi yako, naomba shout out.
Na kwa nyongeza, kumpongeza mtu anaofanya kitu kizuri sio dhambi, no matter.
Umeelewa? Yeah.
Hata unajua kuna mtu mwingine kumwambia mtu asiye uko vizuri anaona kama sio atakuongeza kitu gani sio katika maisha. Brother, nilivyokuambia siku hiyo nimeenda pande fulani hivi za wakali Lugalo pale, wale waliokuja wengine na manyota, nakwambia da asiye mimi hapo kukufuatilia kwa Davistar Mata nilicheka sana kimoyomoyo.
Yeah.
Hivi Davista mnamjua, mmemuona, wanakuona kwenye picha, ni mdogo wangu sana, lakini kwa nini ana jina kubwa? Ni kwa vile unafanya mambo makubwa, umri mdogo, mambo makubwa.
Okay.
Sasa ili endelee kuwa mkubwa zaidi, hakuna maendeleo yanayokuja mtu akiwa peke yake bila kuwa na support ya mtu yoyote nyuma. Hiyo ushauri wa maneno, yani msaada sio fedha, msaada hata ushauri bana, ili uweze kutoka hapo ukaenda pale, fanya 1 2 3.
Ni kweli. Yeah.
Pia tunahitaji hivyo vitu.
Ni kweli kabisa.
Yes.
Na huwa tunavizungumza mara kwa mara.
Yeah.
Hebu taja tena namba yako ili kama watu watataka kitabu, kitabu sikipo.
Ya, vitabu mimi ninavyo vingi, vitabu ninavyo vingi sana, au sio?
Ana ushauri, ana jambo lolote, anataka support jambo lolote.
Mimi namba yangu ni na kabla ya kitabu tunavyoongea hapa, mimi ni binadamu brother, ili naomba nisisitize. Naweza pengine naongea mtu labda nikafikisha ujumbe, kama mtu nilimgusa yeye akajisikia vibaya. Siongei kwa nia mbaya, lengo ni kufanyaje? Kufikisha ujumbe kwa Watanzania ufike vile. Ninavyokaa hapa kuongea, kufanya kipindi si chini ya masaa mawili matatu. Hakuna kilichoandikwa, vyote vinatoka kichwani, la uchungu alisahauliki. Ukiona sehemu fulani nikugusia na ulihusika, mimi siwezi kumtaja mtu bila sababu. Bro, nina ushahidi wa picha. Ukiona nimemtaja mtu nina tukio lote na picha. Kwa hiyo kuna watu funganza kaanza, vipi huyu jamaa mbona hivi? Tutakuonesha picha kipindi hicho, utaniangalia mimi nilikuwaje na sasa hivi nikoje, ili tuweze kukuponya zaidi wewe na mwingine tena mwingine apone. Au sio bwana?
Yeah.
Yeah.
Tuendelee sana. Namba, hujataja namba basi.
Kwa hiyo namba yangu mimi, ukitaka kucomment labda nilikukwaza kidogo au unataka kunisupport, si nimekwambia Jumaa ngapi nasafiri wiki ijayo.
Yeah, uliniambia pembeni.
Naenda kwenye hitima ya baba yangu yule yule alikuwa na mstari wa mbele, anataka kunitanguliza mbele yake, Mungu akamtanguliza yeye. Kwa hiyo kuru nafsi zalikal mauti. Lakini kwa sababu nishasema Mzee, naongea ukweli, niwaponye wengine, nampenda sana baba yangu.
Mm.
Jumatatu ijayo mimi nasafiri kule, tunaenda kufanya hitima ya kumrehemu mzee wangu.
Okay.
Kuna mtu anaanza akaguswa bro, sisi tunafanya vikao.
Ah, sawa sawa.
Jana tulikaa kikao baada ya kutoka mimi kanisani na ndugu yangu pale Juma Abdalla Maigala, mdogo wangu Mikidadi Abdalla Maigala, Bashiru Abdalla Maigala, Muhamedi Abdalla Maigala na wadogo zangu wote ambao wako pale.
Mm. Mm. Mm.
Tunafanya fanya donation kila Jumapili kwa ajili ya kutafuta nauli ya wale atakayeenda kutuwakilisha. Tuko kama sita huko kwa ajili ya kufanya hitima, hatuwezi tukatoka wote kutokana na struggle za Dar es Salaam.
Okay. Mm.
Kwa hiyo wamenichagua mimi familia niende nikawakilishe kule na mdogo wangu mwingine.
Mm. Okay.
Ila sasa hatujajua tunaendaje kule. Inawezekana kabla sijatoa hii namba ukaguswa, nauli ya kwenda Lindi ni shilingi 23,000, mimi nafika hadi kijijini kwangu.
Mm.
Go and return ni shilingi 46,000, 50, sio lazima.
Mm. Mm.
Ninaweza hata kusema baba Mungu akurehemu hata siposoma, lakini ni lazima niende.
Mm.
Kuna mtu anaanza akaguswa. Hiyo ni sadaka.
Ni kweli.
Sadaka sio kwenda kanisani, kwenda kutoa kanisani au msikitini.
Mm.
Sadaka ni kwa yeyote mwenye uhitaji.
Mm.
Kwa hiyo ukiguswa na hilo, pia ukiguswa kutaka kunisupport kwa mambo yangu mengine, namba ni hii hapa 0786 09 08 06, 0786 09 08 06.
Mm. Mm. Mm.
Namba nyingine 0717 55 43 93, 0717 55 43 93.
Mm. Mm.
Ngarambe Boy, kama unaweza kujisikia kutuma kitu chochote kwa katika hizo namba zote, jina linakuja Selemani Abdalla Maigala. Hii tunasapotiana, au sio bwana?
Mm. Ni kweli kabisa.
Yes. Kwa hiyo mimi Jumatatu ya tarehe 4 nitakuwa niko safarini kwenda mkoani Lindi huko kwa ajili ya kwenda kumrehemu mzee wangu ambaye nimemzungumzia sana hapa.
Mm. Mm.
Kama ningekuwa namzungumzia kwa mabaya ningekwambia hichi kitu bro.
Au usingeniambia.
Hii ni simulizi.
Mm.
Na yeye mwenyewe alishaniambia, ah, kweli nilikosea mwanangu, ila sasa hata unapoenda kwenye media punguza basi maneno mengine usiongee.
Mm.
Nikasema itabidi niongee, siwezi kuongea uongo.
Mm.
Ulichokifanya ndicho nitakachokifanya.
Mm.
Ndio maana sizuliki leo bro. Huwezi kumtaja mtu yuko mbele ya haki kama unamtaja kama mabaya.
Mm.
Ungeshangaa hata hapa leo nimedondoka, nimezima ghafla na nini, lakini ukweli unamweka mtu huru na kila msema kweli yuko karibu na Mungu.
Mm. Sawa, tuendelee na story.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo sasa kilichotokea baada ya kwenda kurekodi Shega Record, nyimbo inaitwa Jina la Yesu ni Dawa.
Eh. Mm.
Kule nimeenda kurekodi nyimbo Tumia Muda Wako Kumsifu Mungu Wako na yule Johnson.
Mm.
Akagongwa na bodaboda wakati anasindikiza akavunjika miguu.
Yeah.
Tumetoka Shega Record pale Kawe.
Mm.
Tunataka tupande gari pale Tanganyika Packers.
Mm.
Mimi nimevuka upande wa pili tupande magari ya kuja nyumbani Mbezi. Yule jamaa si ilikuwaje, anaongea na simu, kapitiwa na gari kavunjwa kiuno.
Mm. Mm. I see. Mhm.
Hapo nataka nianze kumtumikia Mungu. Mtu wa kwanza kagongwa na pikipiki kavunjika mguu.
Mm.
Nimekaa siku 4 5 nikapata hela tena nyumbani pale kodi. Ngoja kwa sababu huwa naandikaga nyimbo nyingi tu, na siku nikipata hela lazima nikarekodi.
Mm. Yeah.
Jamaa akagongwa na gari kavunjwa kiuno. Yule ni Mkongomani.
Mm.
Ila sasa alikuja siku nyingi hapa Dar es Salaam, alikuwa na ndugu zake wengi wako kwa Liwale huko, walikuwa na bendi yao ya muziki.
Mm. Yeah.
Ameugua ugua hapa Mwananyamala pale, alipopata angalau akarudi huko Liwale huko na wale Wakongomani wenzake.
Mm. Mm.
Sasa nikajiuliza, hata hivi nimeamua kutulia, nataka nifanye kitu cha kumpendeza Mungu.
Okay.
Kwa nini wao wanaonipeleka nao wanakutana na mitihani?
Mm.
Unampeleka mtu kurekodi hela ambayo ulitaka hata ufanye video, inabidi umguze yule, asingepata ajali bila wewe.
Mm. Yeah.
Uone kama ni majaribu hayo bro.
Ni majaribu.
Kwa hiyo tunazungumzia ili watu wajue kwamba ili gazeti bwana au hichi kitabu au hii TV, kwa sababu ujue kuna mtu anachukulia kama gazeti anasoma, mwingine anaangalia anaona kama TV, vyovyote unavyochukulia.
Yeah, ni kweli.
Chukua kinachokusaidia, kisichokusaidia kiweke pending.
Mm.
Brother, pita pita zangu nimefanya kazi Excel Magazine Mwananchi kwa kipindi hicho kama practice, au sio?
Mm. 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 Mm.
Kuna gazeti moja ilikuwa inaitwa Nice Magazine.
Mhm.
Kazi ya lile gazeti, ofisi zetu zilikuwa posta kule.
Mm. Mm.
Ni kwenda kuchukua events zote za wiki, za mwezi, na lile gazeti ni kama kitabu jarida.
Mm. Okay.
Na nishaizungumzia, nataka nifafanue, kuna tukio nilisahau ikaona kama narudia, lakini yeah.
Yeah, sawa. Mm.
Kwa hiyo kazi yangu mimi ilikuwa ni kwenda chukua chukua matukio na nini, mwisho wa siku tunaandika events of month.
Mm.
Ili tulikuwa ni tukio la mwezi, labda bwana Davista anaoa, unavyomvisha pete shemeji pale na nini, sina piga picha kama Ngarambe na nini, tunaenda kuzitengeneza, tunatengeneza kitu kama ni half page au quarter page, inategemea na hela uliotoa.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Bwana, harusi isiyo kifani Iliyofanyika tarehe kadha wa kadha ya ndugu fulani bin fulani ilikuwa hivi, watu wanavutiwa.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa siku nikapigiwa simu na bosi wangu, alikuwa anaitwa Olivia.
Mm.
Ase kuna harusi moja itafanyika Msasani Club, ule ukumbi wa wanajeshi.
Mm. Okay.
Utaenda pale, utachukua matukio yote na nini kila kitu. Nilikuwa naandaliwa hela ya mafuta, sio alinipa usafiri.
Mm, kile. Yeah.
Sasa brother, kwenda kule ulikuwa napewa na hela kidogo ili usiende kama mnyonge.
Mm.
Unywe bia hata moja mbili uchangamke.
Changamka.
Sasa mimi hiyo siku nikazidisha.
Mm.
Matukio yote nimepiga piga picha na nini, sasa muda wa zawadi.
Mm.
Safi. Ile narudi rudi nyuma hivi nipige picha.
Yeah.
Tukio moja hivi, kumbe huku kuna nanili. Zile keki zile, si unajua ndugu zangu wa Bukoba bana.
Okay. Mm, mm, mm.
Keki inafika laki milioni 2, milioni 3.
Mm.
Keki ziko kama 8 hivi kwenye kimeza meza. Sasa mimi si unajua nishalewa, ili narudi nyuma nikadondosha ile keki.
Mm. Mm.
Kesi hiyo.
Mhm.
Bado sijasomewa ile kesi. Watu wanashangaa huku, mimi sielewi kinachoendelea, watu wananishangaa na mimi bado niko na kitambulisho cha kazi na kamera.
Mm.
Nilikuwa na kamera kubwa sana, au sio bwana?
Mm.
Baadaye yule bwana harusi kulikuwa na wale wanakamati wakasema tutaongea naye baadaye, siko kwa niaba ya gazeti, keki haijaliwa huwa ameidondosha.
Mm. Mm.
Tutaongea naye baadaye, tutajua tunafanyaje.
Yeah. Aha.
Tumeenda sasa muda wa kufanyaje? Bibi harusi na bwana harusi wachague nyimbo ya kucheza stejini.
Yeah. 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 Ehe. Nyimbo ya kucheza stejini.
Bro, ninapocheka ujue sio kachukulia labda na enjoy au vipi?
Eh. Eh.
Siwezi kusema pombe mbaya au vipi.
Eh.
Hata mimi nilikuwa nishalewa, niko vyombo.
Eh.
Bibi harusi katangulia, jamaa hapa anakuja hivi anatamba stejini. Mimi ndo wa kwanza kwenda kuruka naye yule pale, bashia sana yule, unajua kubashia unacheza naye hivi.
Mm. Eh.
Mpaka mwisho wa siku nimekuja kutolewa na walinzi wa ule ukuta. Yaani ule ukuta akafanya kazi analeta fujo ukumbini.
Yaani unaenda kucheza na mke wa mtu kwenye harusi.
Bora uchezaji wa kistaarabu, au sio bwana?
Eh. Eh.
Pembe la ng'ombe mimi niko na bashia. Si hicho Kiswahili fasaha au vipi?
Eh.
Yaani uchezaji ambao sio wa kistaarabu.
Wa kistaarabu.
Kitu ambacho hata wewe kama ni mke wako, hata bwana harusi na suti yako, unaweza ukanichocha au ukanipiga kofi.
Mm. Eh, ni kweli.
Au sio bwana?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kilichotokea pale, asubuhi imefika, mimi nimerudi zangu nyumbani, naenda ofisini nikakuta barua, bwana umefukuzwa ka.
Mm. Kazi.
Yes.
Mhm.
Sasa pale wameniachia kamera hii, kamera niwaachie, sasa hela yangu napataje? Au sio bwana?
Mm.
Mimi nikapita nayo hivi kamera, nikaondoka nayo.
Eh.
Tukaanza kusumbuana.
Mm.
Tumesumbuana, kamera, nikamwambia umenifunguza kazi.
Eh.
Hujanilipa hela yangu, hujanipa mafao, au sio?
Eh.
Nikajijaa mimi nikaenda polisi.
Mm.
Nikatoa taarifa, bwana kuna 1 2 3 ilikuwa hii, nikamwambia ulienda ofisi anasimamia mambo ya kazi kule posta.
Mm.
Sijaenda, nikaelekeza nianzia Magomeni hapa.
Mm.
Nikamwambia akikufuata wewe tayari una ulinzi.
Okay.
Ikawa imeishia hapo bro.
Mm.
Sio umenisoma vizuri. Sasa mimi naomba tuzime kamera hapo, turudi kwenye matukio au endelea, tuhakikishie watu, tuwaoneshe na picha kila anachokiongelea au kama tutawekea pozi, kwa sababu matukio ya picha nayo yana maelezo, ni kipindi cha siku mzima.
Nimekupata vizuri. Ngoja. Mm. Aha. Ah, hebu ngoja. Nilikuwa nataka nini unajua?
Yes.
Kuna tukio la damu sijui msikitini.
Yeah, hii hapa tano.
Eh.
Wakati nacheza mchezo wa kung fu karate, nimekwambia dojo zangu zilikuwa hizo: Don Bosco Muhimbili kule Upanga, Flamingo Sinza, ofisi za CCM pale Palestina, ofisi za serikali za mtaa, na tukaita Flamingo 2 msikitini Palestina.
Mm. Tatu. Mm. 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 Mhm.
Ukienda Sinza pale msikiti mkubwa Palestina pale Kijiweni, kabla hujafika Kijiweni, ule msikiti mkubwa pale.
Mm. Yeah. Mm.
Pale si ndo tulifungua dojo miaka hiyo hapo 96 7.
Okay.
Kwa mimi naamua leo niende Don Bosco au pale. Sasa wakati tuko pale,
Mm.
ule msikiti aliotupa mamlaka ya kufungua dojo pale anaitwa Sheikh Abdullahi.
Mm.
Na huko kwa nini nilimfahamu tukazoeana?
Yeah.
Wakati wale watoto nilikuwa nawapeleka shule, tawaonesha kwenye picha.
Mm. Mm.
Alikuwa anakuja kuwafundisha chuo pale nyumbani, akitoka shule anafungua madrasa pale nyumbani kwa bosi wangu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kaenda nikamwambia sisi tuna mchezo wetu wa kung fu ya kujiamini, tunatafuta sehemu space ya kufanyia mazoezi.
Mm. Mm.
Akaniambia njoo pale shekhe, mimi nina mkaimu anaitwa Mzee Mkobo, babake na Ayubu Dame.
Yeah. Okay.
Yeye ndio kiongozi mkuu, lakini nina hakika kwa sababu ndio na mkaimu hakuwezi kuwa na kikwazo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo cha msingi ngoja nikaongea na uongozi.
Aha.
Ni mzoefu kidogo mitaa ya Sinza.
Mm.
Unatoka Mwenge,
Mm.
Mwenge unafika Bamaga
Yeah.
na kuhesabia vituo mpaka unafika Sinza. Tuanze nao tukio.
Sawa sawa.
Kituo cha kwanza Afrika Sana.
Mm.
Kituo cha pili Mapambano.
Mm.
Kituo cha pili, au sio bwana?
Mm.
Panaitwa Sinza Mori.
Mm.
Kituo cha tatu Sinza kwa Remi makaburini.
Mm.
Kituo cha nne Sinza Palestina, pana msikiti mkubwa sana, ndio hapo nazungumzia sasa hivi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mkazi wa Dar es Salaam nafikiri unanielewa, au sio bwana?
Mm. Yeah.
Sehemu inaitwa Sinza. Huyu Dame Ayubu Mkobo nilimzungumzia kwa vituko fulani hivi vya mwanzo, ila bado kuna kitu alikifanya.
Mm. Okay.
Na kila alikokuwa anapita nakutana na mbishi Ngarambe Boy, au sio bwana?
Yeah. Mm.
Sheikh Abdullahi alivyokuja pale kuwafundisha madrasa wale watoto, nikamuomba mimi kwa niaba ya Sensei Hussein au mamasta zangu mimi ni watu wa Kigoma ambao walifungua dojo huko Uswahilini Sinza, tukaenda baadaye nilivyo perform vizuri nikapelekwa chuo kikuu cha ngumi pale Don Bosco.
Mm. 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 Okay.
Huyu jamaa alikuwa ni mapacha yeye Hussein na Hassani.
Mm.
Ila Hassani alienda kupiga pambano moja Msumbiji, bahati mbaya hakurudi, alikufa, sio ilikuwaje, sio alipigwa kwenye ngumi.
Yeah.
Alienda kucheza mapambano yake kule, mwisho wa siku akaamua kuwafanya maisha kule.
Okay.
Akabaki Hussein mkubwa wa mtu.
Yeah.
Kwa hiyo nikamfuata Sensei Hussein.
Mm.
Na yeye alikuwa anapenda kunitania, yeye si mtu wa Kigoma. Mimi namuita Mugabo, yeye ananiita Uchidachi.
Mm.
Kwa hiyo tukikutana ba Uchidachi. Na mimi naambia Mugabo Gabo.
Okay.
Nikamwambia bwana sasa pale kuna sehemu mzuri nimeongea na ustazi. Ah, fresh haina shida.
Mm.
Tukafungua dojo pale.
Mhm.
Wakati huo pale pale Sinza tuna dojo Palestina Hospital ile pale.
Mm.
Kuna CCM hapo, ofisi za serikali za mtaa
Kwa mtu asiyejua, akisema dojo anamaanisha ni sehemu ya kufanyia mazoezi hiyo ngumi hizo.
ya kufanyia mazoezi ngumi, karate, au sio bwana?
Mm. Okay. Yeah.
Kwa hiyo tukawa tunafanya pale CCM, sema ukumbi ulikuwa ni mdogo sana, ndio maana mimi nikamconvince ule ustazi atugaie.
Mm. Mm.
Sasa akaniambia pale kiongozi wa pale ni mzee Mkobo, na kwa sasa hivi kidogo tuna taratibu za kutaka kufanya uchaguzi tubadilishe viongozi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo yule mzee anaweza asigombee tena au akagombea na asipite. Kwa hiyo baada ya uchaguzi mimi nitakupa jibu nyi mwamie lini pale.
Mm. Mm. Mhm.
Baadaye nikamwambia sasa kwa nini tusubiri uchaguzi?
Yeah.
Alivyokuja kesho yake tena nikamuomba akaelewa, basi nyinyi njoeni, ila yote atakayewauliza ambieni hatuko rasmi, tutasubiri uchaguzi, uongozi utakao kuwepo mpya, basi kama atatukubalia tutaendelea, kama mtatukubalia sisi tutarudi CCM au tutaenda Don Bosco.
Mm. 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 Ondoka. Mm. Mhm.
Tukaanza mazoezi pale bro.
Yeah.
Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ikapangwa tarehe ya nini?
Mm.
Ya uchaguzi. Hapo kiongozi mkuu wa msikiti, ule msikiti mkubwa wa Palestina Sinza pale.
Uchaguzi wa nini? Eneo gani? Ah, mtu anachaguliwa?
Walikuwa wanachagua yeye, wanapiga kura wenyewe, sio wanatumia njia ya kura au ni vipi?
Anapiga ni kura inapigwa. Ila kiongozi lazima apite kwa kuchaguliwa na watu.
Lazima achaguliwe, lazima achaguliwe. Kwa hiyo kipindi hicho alikuwa ni mzee Mkobo, alikuwa mwenyekiti mkuu wa ule msikiti ambao ni baba yake Ayubu.
Okay. Okay.
Ayubu ndio Dame ujue. Watu wengi wa Sinza wale jamaa, unakumbuka nyimbo moja Dudubaya, si itwaje ile?
Okay, sawa. Mm.
Ni jamaa limoja lilikuwa limbavu limevaa singlet nyeusi. Hiyo anaitwa Haji Mkobo.
Mm.
Haji Mkobo ni mdogo, kaka yake anaitwa Ayubu Mkobo.
Wimbo gani wa Dudu huo? Nitafuta niliangalia yule jamaa. Au umesahau jina lake?
Ule wimbo ngoja nitafutaje ule, ngoja nitaukumbuka kabla hatujamaliza kipindi.
Okay.
Wewe utafuta nyimbo za Dudubaya, kama ni video huwezi kumaliza nyimbo mbili tatu.
Mm.
Kuna jamaa limoja yule linatamba, ana kifua mmoja kidali cha kwenda, kifua kalai bro.
Mm. Mm. Eh.
Au sio bwana?
Mm.
Sasa huyo ni dogo janja tu, kaka yake huyo Ayubu.
Mm.
Mkono kama hilo linguzo hilo. Sasa na sister yake naye anaitwa Hadija Mkobo, au sio bwana?
Eh.
Huyo Hadija kaenda hewa. Mama kwanza yeye anakulaga mizula, mabosholi, wewe si chuga.
Mm.
Anakula mabosholi ya chuga yale mapiuleti nini.
Mm.
Afu anaendeshaga gari zake BMW yeye, anavokaa anatamba yani mtemi.
Mm.
Anatembea Kariakoo na madhahabu magobe.
Mm.
Hakuna muuni yote anathubutu kumkwara yule dada.
Mm.
Kwa sababu kaka zake wote chafu.
Mm. Okay.
Kwa tulivyoanza pale dojo wiki ya tatu
Mm.
uchaguzi ukafanyika bro, tukiwa sisi tayari tusharuhusiwa tunafanya mazoezi pale.
Mhm.
Na mimi ndio source ya kupata ile dojo pale.
Okay.
Mwisho wa siku ule shehe akanifuata akaniambiaje, ndugu zangu,
Mm.
uchaguzi umefanyika, mzee Mkobo amekosa uongozi.
Mm.
Ila amesema hivi hawezi kukubali yeye akose uongozi wa huu msikiti, atatumia nguvu za watoto wake wenye mamilili ili apate uongozi wake.
Mm.
Kama atachaguliwa mtu mwingine hawezi kuongoza msikiti, labda yeye afya afufuke tena.
Okay. Ugomvi wa kugombania kuongoza msikiti.
Ugomvi, kugombania uongozi. Uongozi brother, kwa ufahamu wangu mimi nimesoma mambo ya leadership skills, au sio?
Mm. Mm.
Uongozi ni karama, uongozi ni Mungu anakutunuku tu kuwa hivi. Hivi kuna chuo kinafundisha uongozi zaidi unaenda kupewa tu miiko na kanuni. Uongozi, kiongozi anazaliwa. Kwa mimi ninavyoelewa Ngarambe Boy.
Na ni bora uwe kiongozi wa kisiasa, unaweza ukagombania, lakini kiongozi wa kidini unagombana tena kuongoza nani? Umeelewa?
Yes.
Aha.
Kwa hiyo mambo ya kidini unavyoona watu wanang'ang'ania uongozi, huwezi jua sometimes haona mambo mengi. Basi ile wamekuja wakapishana lugha kweli, yule mzee akapigwa chini. Alichofanya ni kwenda kuwataarifu watoto wake akiwemo huyo Dame. Bwana pale mimi nimenyoa.
Dame mwana mkono kama nguzo ile.
Kama hiyo nguzo lijitu hilo hapo, au sio bwana? Yule akipanda basi alipi nauli wala nini, mbishi.
Huwezi kumpiga.
Kama John Cena utampigaje? Mimi mwenyewe si mbishi. Yule bila vipanga panga siwezi kumshobokea.
Muda wetu wa kipindi unakaribia.
Halo?
Yaani unaanza kuongea na simu. Bado sekunde 5 kipindi.
Vipi, hamjafikisha mzigo? Mzigo.
Oho.
Da.
Fatma, muda tayari.
Wahi basi ndugu yangu.
Unahangaika nini ndugu yangu?
Nahangaika na watu ambao nawatuma vitu vya dukani.
Ndugu yangu. Kwani utumii sarafu?
Sarafu ndo nini?
Karibu katika ulimwengu mpya wa huduma ya uagizaji bidhaa kupitia njia ya kidijitali. Sasa maisha yamekuwa mepesi sana. Kupitia Sarafu, wafanyabiashara wote wa rejareja wanaweza kununua bidhaa za Azam na zinginezo moja kwa moja kwa bei nafuu na kuletewa mpaka dukani bure. Haina janja janja, kwani bei za bidhaa zote zinaonekana katika application, na uzuri ni kwamba unaweza kununua bidhaa zako kwa wakati mmoja. Inaokoa muda wako. Kujiunga na ulimwengu huu wa kidijitali, tupigie bure au chati nasi kwa WhatsApp. Huduma hii kutoka Azam inapatikana Dar es Salaam pekee kwa sasa. Sarafu, wezesha fursa.